Baadhi ya maeneo mimi nimeenda nimekuta wana all students did wakati wote wa field wa miezi 2.5, sababu ni wiki 10, kufagia, sawa na yaani mwanafunzi anaenda pale kujifunza, lakini hafundishwi chochote, anafanya yani yeye kaja kufanya usafi pale. Unakuta wanafunzi wanapewa kazi za kufagia, sijui kufanya usafi wa mle ndani, sawa na unakuta hakuna skills zozote ambazo mwanafunzi amefanya, kwa sababu unakuta yule ambaye anasimamia naye hajui, au unaweza kukuta ile hospitali hakuna injinia hata mmoja, lakini mwanafunzi bado kaenda, alafu yeye ndo anatarajiwa kwamba yeye ndo akatengeneze vile vitu pale, lakini hakuna msimamizi, hakuna supervisor. Na nyingi sana ambazo mimi nimeenda, there's no supervisor. Au hata supervisor akiwepo, unakuta yeye mwenyewe sio engineer au sio expertise kwenye ile area. Unakuwa kama ni engineer, unaweza kukuta supervisor wake hata ni civil engineer, supervisor wake unakuta ni nurse, au unaweza kukuta ni daktari ndio supervisor. Sasa daktari yeye ana supervise kitu gani?